Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko kwa njia ya barua binafsi Motu Proprio Aperuit illis, yaani aliwafunulia akili zao, alianzisha Dominika ya Neno la Mungu inayoadhimishwa kila mwaka ifikapo Jumapili ya tatu ya mwaka wa Kanisa. Na kwa mwaka 2022 Dominika hii ya Neno la Mungu imeadhimishwa tarehe 23 Januari 2022. Hii ni Dominika kwa ajili ya kuliadhimisha, kulitafakari na kulieneza neno la Mungu. Maadhimisho haya ni matunda ya mwaka wa Jubilei ya huruma ya Mungu na pia yana mwelekeo wa kiekumene, kwani huu ni wakati wa kuombea umoja wa Wakristo. Juma la 55 la kuombea umoja wa Wakristo kwa mwaka 2022 linanogeshwa na kauli mbiu tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Itakumbukwa kwamba mababa wa Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani katika hati ya Dei Verbum, yaani neno la Mungu, wanafafanua maumbile na maana ya ufunuo, urithishaji wa ufunuo wa Mungu, uvuvio wa kimungu na ufafanuzi wa maandiko matakatifu, Agano la Kale na Agano Jipya. Neno la Mungu ni muhimu sana katika maisha na utume wa Kanisa, sanjari na maadhimisho ya sakramenti za Kanisa. Umoja wa Wakristo upate chimbuko lake kwa kusikiliza neno la Mungu linalofafanuliwa na wachungaji, kiasi kwamba hata mahubiri yanachukuliwa kuwa kama kisakramenti, muda mwafaka wa kufafanua uzuri wa neno la Mungu katika uhalisia wa maisha ya waamini. Askofu Mkuu Yuda Tadeusi Ruwa'ichi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam nchini Tanzania ameadhimisha Dominika ya tatu ya Neno la Mungu kwenye parokia Bikira Maria Mtakatifu Kimara, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Amezindua maadhimisho ya Jubilei ya miaka 50 tangu kuanzishwa kwa Jumuiya ya Wanawake Wakatoliki wa Tanzania, yaani WAWATA, katika ngazi ya parokia sanjari na uzinduzi wa Kituo cha Maendeleo Parokiani. Katika mahubiri yake amegusia historia ya taifa teule la Mungu ambayo ni zawadi ya huruma, upendo na wema wa Mwenyezi Mungu. Kristo Yesu ni utimilifu wa ufunuo wa Mungu kwa binadamu, haki na wajibu wa kulisoma, kulitafakari na hatimaye kuwa ni vyombo na mashuhuda wa habari njema ya wokovu. Askofu Mkuu Yuda Tadeusi Ruwa'ichi amesema Mwenyezi Mungu alionyesha upendeleo, huruma na wema kwa Waisraeli na kuwafanya wawe ni watu wake daima, lakini katika historia ya maisha yao ni watu waliokengeuka na kuasi amri na maagizo ya Mwenyezi Mungu. Walikwenda kinyume cha mapenzi ya Mungu na kwenda kwenye njia za mataifa kiasi cha kutekwa na kupelekwa uhamishoni, huku wakadhalilishwa, wakadhulumiwa na kunyanyasika sana. Walionja mateso na masumbuko ya wakimbizi na wahamiaji kiasi cha kumlilia Mwenyezi Mungu ambaye alisikiliza na kujibu kilio chao. Waisraeli wakiwa mbali na nchi na makazi yao walikosa fursa ya maadhimisho ya ibada mbalimbali na kukosa ushuhuda wa imani yao. Waisraeli waliporejea kutoka uhamishoni walianza kwa kujikita katika neno la Mungu kwa kusikiliza kwa shauku na umakini mkubwa, kwa imani na heshima kitabu cha Torati, sheria za Musa zilipokuwa zikisomwa kati yao, na huo ukawa ni mwanzo mpya. Askofu Mkuu Yuda Tadeusi Ruwa'ichi amewakumbusha Wakristo kwamba hata kanisa ni taifa la Mungu kama walivyo Wakristo nao ni watoto na taifa la Mungu. Kristo Yesu ni utimilifu wa ufunuo wa Mungu. Alionyesha utii, unyenyekevu, huruma na mapendo makuu kiasi cha kuwainua watoto wa Mungu katika hadhi na enzi kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wake. Kristo Yesu alikuwa ni mtu wa sala na tafakari ya kina. Waisraeli walikuwa na hekalu, mahali ambapo walikwenda kusali, kumwabudu, kumtukuza na kumtolea Mwenyezi Mungu sadaka zao. Kila kijiji kilikuwa na sinagogi lililotumika kwa ajili ya sala, kusoma, kutafakari na kufafanua neno la Mungu. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, ni katika muktadha huu Askofu Mkuu Tadeusi Ruwa'ichi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam amewataka Wakristo kuondokana na Ukristo uchwara unaopelekea ugonjwa hatari sana wa UKIRO, yaani ukosefu wa kinga za kiroho mwilini kwa kushindwa kusoma, kulitafakari, kulitangaza na kulishuhudia neno la Mungu katika uhalisia wa maisha. Amewahimiza waamini wote kuhakikisha kwamba wanakuwa na Biblia ya Kikatoliki yenye vitabu vyote. Waamini wajenge utamaduni wa kutenga muda kwa ajili ya kusoma na kulitafakari neno la Mungu ili liweze kuwa ni kanuni, dira na mwongozo wa maisha yao. Waamini wahakikisha kwamba wanatumia vyema rasilimali muda ili kurutubisha maisha yao ya kiroho sanjari na kuimarisha imani, maadili na utu wema. Kila mwamini ajitambue kuwa ni mpenzi wa Mungu kama ilivyokuwa kwa Teofilo, yaani mpenzi wa Mungu. Kila mbatizo anapaswa kuwa ni mpenzi wa Mungu ili aweze kuishi, kutangaza na kulishuhudia neno la Mungu katika uhalisia wa maisha yake. Waamini watambue kwamba Kristo Yesu yuko kati pamoja nao katika neno na sakramenti zake.
Kumbe wanapaswa kumtukuza Mwenyezi Mungu ili mwanadamu aweze kutakatifuzwa. Watambue kwamba wao ni sehemu ya fumbo la mwili wa Kristo, yaani kanisa, wenye dhamana na wajibu wao, kwani wanahitajiana na kukamilishana. Wakristo wahakikishe kwamba wanajenga mwili wenye tija kwa unyenyekevu na uthabiti wa maisha adili na matakatifu. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kukunogeshea mahubiri yaliyotolewa na Askofu Mkuu Yuda Tadeusi Ruwa'ichi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam kwenye parokia ya Bikira Maria Mtakatifu Kimara, Jimbo Kuu la Dar es Salaam, ni mtoto wa mkulima Padre Richo.